Hebu tuchangamke haraka kwa ajili ya muda. Haraka haraka. Naomba nisomee kitabu cha Isaya 28:18. 28:18. Nakupa Damas. Damas. Na.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 28 mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Tosha. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mkono wako. Sema maagano yote. Maagano yote yaliyofanywa kwa siri, maagano ya mauti, sema yanabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema yatabaki hapa. Agano lolote lile lililosimama juu yangu mimi, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema agano la mauti lililosainiwa na wakuu wa ukoo, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema alitasimama, alitasimama. Kasirika, sema hata agano la kuzimu lililoandikwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema eti walisema hakuna kujenga nyumba, hakuna kununua gari, hakuna kumiliki biashara, hakuna uzima. Sema nayafuta yote, nayafuta yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa naenda kuwa mbarikiwa na nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanayo imani? Haleluya. Hebu nyosha mkono pale tu. Kuna kitu nataka nifanye pale tu. Nenda pale nyuma pale baba yangu. Hapo hapo. Nyosha mkono. Sema kama Mungu wangu aishivyo. Agano la mauti, agano la ajali kwa Damas, sema nalifuta, nalifuta. Sema mara ya tano halitasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mwambie tembea. Tembea, piga hatua tano tu. Sikia kwenye miguu yako. Agano linafutwa. Linafutwa. Achieni miguu yake. Achia miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achia miguu yake. Liwe ni agano la wakuu wa ukoo, liwe ni agano la mtaa, liwe la kichawi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo linaenda kufutwa. Nasema lazima lifutwe. Baba kazana, tembea hapa, baki hapa. Mauti baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yabaki hapa. Yanabaki hapa haraka. Nani ubinti hapo? Binti simama. Sogea hapo. Nimeshaingia kazini, sina ile vibaya tu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Unapenda kabla gani? Wa. Nikazie macho. Nyosha mkono. Sema kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Agano la utasa linabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naona watoto, naona mtoto. Maneno yote Au mashtaka yote yanaenda kufutwa. Waliosimama kwenye tumbo lake, sema kwaherini, kwaherini, kwaheri mara ya tano. Sema toka moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Gusa tumbo lako, sema kama Mungu aishivyo, eti walinena kwa ajili yangu, wakasema tumbo langu litazaa mapooza, eti nitazaa mtoto mlevi. Sema kama Mungu aishivyo, nafuta mashtaka yote, nafuta maneno yote niliyotamkiwa na waliokufa au walioko hai, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwaherini, kwaherini. Sema achie watoto wangu, achie biashara yangu, achie miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Pitia hapa babangu, nenda kakae na binti. Binti nikazie macho, fanya hivi kidogo, nikazie macho. We nenda kakae tu. Kakae. Kakae. Agano linafutwa, agano aliloagana kana kwamba hataweza kutembea baada ya miaka mingapi, au atatembelea wheelchair. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta, nafuta moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nikazie macho, fanya hivi. Haya, toka. Unayesimama kwenye tumbo, achia chango haraka haraka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema achia, achia. Moja, mbili, tatu. Sante Yesu Kristo, sante. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako Yesu. Mashtaka yote juu yangu mimi yanaenda kufutwa. Kasirika, sema na kama Mungu wangu aishivyo, hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu. Hakuna. Haijalishi walioko hai au waliokufa, sema watasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayesimama kwenye biashara yangu au kwenye kazi yangu au mbele ya watoto wangu shuleni, mbele ya watoto wangu shuleni, mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni tu, mwachie kabisa kabisa. Sema kama Mungu aishivyo, nasema mtoto wangu atasoma, atasoma. Sema vipingamizi vyote vinavyosimama mbele ya watoto wangu, mbele ya kazi yangu, mbele ya biashara yangu, sema napiga teke, napiga teke kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Achana naye tu, mwache tu. Inua mkono wako juu, inamisha kichwa chako, mwachieni tu. Inua kichwa chako, inamisha kichwa chako. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako Yesu. Waliosema eti watoto wangu hawatasoma, sema wanaenda kusoma, sema watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Waraka ulioandikwa eti watoto wangu waanguke kifafa, sema na uchana chana na chana chana na chana moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simama mama yangu chap chap wewe. Huyu hapo nyuma. Huyu hapo nyuma. Chap chap. Chap chap. Inua mkono wako. Na wewe binti unaeka, wewe unaeka. Hebu simama. Chap chap. Wako wengi. Wako wengi. Na wewe simama chap chap. E binti wewe simama. Inueni mikono yenu juu. Na inua mikono juu. Sema Yesu Kristo, Bado niko mbele zako Yesu. Sema watoto hawa wataenda kusoma, watasoma. Nimesema watasoma. Watoto wa huyu mama, sema watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sema mashimo yaliyochimba mbele yao eti wasiweze kuvuka, wasisome. Sema nayafukia, nafukia kwa jina la Yesu Kristo. Sema watasoma na watapata kazi kama Mungu aishivyo. Sema kama Mungu aishivyo. Sema Yesu Kristo, yatosha Yesu. Waliosimama hata kwenye biashara yangu, sema naenda kuwapiga wote, na wapiga wote. Sasa kwenye biashara, sema napiga moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, kasirika, sema Yesu asante. Natamka kuanzia sasa, hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu, hakuna atakayeweza kusimama kwenye biashara yangu. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 5 kuanzia 2, tunaweza tukajifunza jinsi gani Wafilisti walipochukua sanduku la agano wakalipeleka hemani. Lakini Biblia inasema kwamba lile sanduku lilipofikishwa pale, kulikuwa na sanamu iliyo pale, Dagon alikuwa amesimama pale. Lakini kitendo cha kufikisha ile sanduku la agano wakalifungia ndani, asubuhi wameamka wakakuta limeanguka chini. Haleluya, haleluya. Hebu ngoja wasome hapo, nisomee hapo anzia 2 tupate picha.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2.
Naam.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Mstari wa 3. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Mstari wa 4. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Tosha. Haleluya. Hebu tusimame. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo, leo niko mbele zako. Nasema maneno haya, hakuna uchawi utakaoinuka juu yangu, hakuna uganga utakaosimama, hakuna atakayesimama mbele yangu. Sema kama Mungu aishivyo, hata wanichukue mimi, hata wachukue nguo yangu, hata soksi zangu waweke kwenye biashara yao, au waweke mahali popote pale. Sema hiyo nyumba haitakuwa na amani, haitakuwa na amani. Sema anayesimama lazima aangushwe. Sema ataanguka. Aliyeiba madaftari ya watoto wangu au kalamu za watoto wangu, akasema wasisome, akasema wasiolewe, sema naenda kuangushwa. Ataangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu paza sauti wewe mwenyewe. Nani anayejua shida zako? Yesu. Peleka mahitaji, mwambie Yesu, niko mahali hapa. Chochote kilichosimama ndani ya boma langu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kama Mungu aishivyo, nikifika hata nyumbani hakitaweza kusimama tena. 1, 2, 3, anza sauti, paza sauti, paza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti kwa aliyesimama.
Mbele ya watoto wako, mbele ya biashara yako, mbele ya biashara yako, ni nani atakayesimama? Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Haijalishi ni watesi, haijalishi ni mtu wa karibu na mimi, haijaribu ni mganga. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, na viangusha vyote kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Anayesimama mbele ya watoto wako, anayesimama mbele ya watoto wa huyu mama, anayesimama mbele ya watoto wa huyu mama, haraka haraka, anayesimama haraka, anayesimama mbele ya tumbo haraka haraka, wa mume haraka haraka, wote haraka haraka haraka, achia mgongo haraka haraka, achia mgongo haraka, mfe wote haraka haraka, wote haraka. Omba, omba, omba mume, omba, omba, omba haraka haraka. Yoyote anayesimama mbele ya kazi yako, mbele ya heshima yako, mbele ya heshima yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, haraka haraka, omba haraka, wasukume haraka haraka, wasukume haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, mbele ya watoto haraka, sukuma haraka, waondoke, waachie ndoa yako, waachie biashara yako, waachie heshima yako, waachie kibali chako, haraka haraka. Inua mkono wako juu. Hebu kaa mkao wa kusukuma, kaa mkao wa kusukuma. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa anayesimama kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, sema naenda kumsukuma aondoke mara ya tano. Sema ataondoka tu, haijalishi ni nani. Sema nasukuma moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu. Asante, hebu tukae. Bado nenda pale mbele wewe, haraka haraka, nenda pale na huyu hapa chap chap, na huyu ni nani? Rose, na wewe nenda chap chap, binti yangu wewe chap, na wewe mama yangu, haraka haraka, haraka haraka, na wewe mama yangu, nenda pale mbele kidogo, namalizia. Hebu shikaneni mikono, ananeni kabisa. Mna imani? Haya, kaa hivi sasa, hivi. Sema kama Mungu aishivyo, anayesimama kwenye duka langu, kwenye duka langu, kwenye duka langu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, sema mara ya tano anaondoka. Sema mume wangu hatalewa tena, hatalewa tena. Naenda kuwasukuma wote waliosimama mbele yangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya heshima yangu, mbele ya kibali changu, mara ya tano. Sema nasukuma moja. Tuanze tena. Sema nasukuma moja, mbili, tatu, tatu, tatu. Sukuma jamani, aondoke. Sukuma aondoke, anayesimama mbele yako, anayesimama, anayesema hutasonga mbele, hata ukimbia unarudishwa hapo. Sema namsukuma kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono hapa, sema kama Mungu aishivyo, wale wote wanaosimama kwenye biashara yangu hawatasimama tena mbele ya watoto wangu. Eti wanasema mimi ni wakugua kila siku. Sema wanaondoka mara ya tano. Sema toka moja, mbele, 3, 4, kwa nguvu 5 kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini, toka wote kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini, 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Amen. Tunaweza tukaondoka tayari. Mko vizuri? Njoo mama. Yesu amewaponya. Lakini wewe kisigino, madeni, kisigino, madeni, madeni, mwacheni tu, mwacheni tu, madeni, mwacheni tu, hizi nipiga, mwacheni tu, madeni. Aende wapi? Tamka, aende wapi?
Mwelekeo huu.
Eh?
Mwelekeo huu.
Eh?
Mwelekeo huu hapa.
Sielewi ni wapi.
Ukitoka mjini unaenda wapi?
Kijijini.
Kumbe.
Nyosha mkono wako. Sema nimesimama mahali hapa. Waliosema mimi ni wakwenda kijijini, sema watakwenda wao, wataniacha mimi. Maneno yao na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta 1, 2, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Hebu tembea kidogo mamangu. Haleluya, tosha. Wangapi wanamkumbuka? Umepona? Yesu amekuponya. A paralyze. A paralyze imefanyaje? Imekwisha. Sema imebaki hapa madhabahuni. Sema ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ni mzima kwa jina la Yesu. Njoo hapa binti yangu, naomba mkono wako wa kushoto kwenye pete. Kwenye pete nivunje hii ndoa. Navunja ndoa. Wangapi wanalala, wanaota, wanafanya uzinifu na kadhalika? Wangapi? Nyosha mkono hapa. Na hata wewe binti, njoo wewe, njoo huyu. Nagusa, simama pale. So, nyosha mkono hapa pale wenye imani. Haraka haraka, muda wangu umeenda. Sema kama Mungu aishivyo. Sema haijalishi pete zote walizovalishwa za mabibi. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema na wataolewa. Ataolewa. Ataolewa. Sema kazi zote nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta 1, 2, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ifuta. Nasemaje? Naifuta. Hakuna? Hakuna kulala. Kwa nini asilale?
Mpaka apewe vidonge vya usingizi huyu. Hakuna. Hakuna.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpaka tutoe hela zetu, tutoe mali zetu.
Mali.
Mali.
Mali gani unazodai?
Yaani huyu anajua alichokifanya.
Alichokifanya.
Tulimwambia lipe mali zetu, hataki. Hataki, alifanya ndio mwamba. Sasa tunamkomesha. Ni dawa ya usingizi tu na sindano.
Embo. Sindano na usingizi. Nafuta usingizi. Hakuna kulala, si tunasema atalala. Sema atalala.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya. Sema nafuta usingizi.
Nafuta usingizi.
Nimefanya kwa makusudi nimuone kwamba Yesu akipenda inawezekana. Haleluya. Tunaenda kufuta. Nyosha mkono, sema kama Mungu aishivyo. Nafuta usingizi.
Kuanzia saa 2 ya usiku naachilia usingizi. Sema kuanzia sasa usingizi kwa heri.
Kuanzia sasa Usingizi kwa heri.
Sema kwa heri 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa heri moja, mbili,
Sema asante Yesu. Mwambie amka. Mwambie amka. Wewe njoo. Wewe. Kwa herini. Njoo hapa wewe. Nikazie macho wewe. Kwenye tumbo nagusa. Kwa herini. Kwa herini. Kwa herini. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Nenda pale, nikazie macho, nikazie macho. Hasira. Roho ya hasira. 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 Malumbano, ugomvi. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Endeleeni.
Ongeza makofi kwa Bwana. Naomba ushike sadaka yako. Inua mkono wako juu uliobeba sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako mkuu, asante kwa kumtumia mtumishi wako, asante Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo, tazama watu hao wameshika sadaka, ninaomba Mfalme zikapate kibali machoni pako na zikaitende kazi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Watenda kazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wengi walikuja wamefungwa na giza, uchawi na mateso yamewatesa sana, makafara ya watesi, maagano ya mababu, lakini
Changamka.